Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na hali ya kusuasua katika utekelezaji wa miradi ya REA kufikisha umeme vijijini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba miradi hii sasa iweze kwenda kwa kasi na wananchi wa vijijini waweze kupata umeme, kwani umeme ni maendeleo? Ninaomba jinsi mlivyojipanga na kuhakikisha kwamba miradi hii sasa ya REA itakwenda vizuri katika nchi yetu.
Kweli kwamba tuna miradi ya REA na inatekelezwa nchi nzima. Wizara ya Nishati kupitia TANESCO ilishapata wakandarasi na imewasambaza wanafanya kazi hizo maeneo yote. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kila eneo kadiri tulivyokubaliana na mikataba na wale wakandarasi wanaojenga kazi hiyo. Na pia sisi na waziri tunapopita huko tunafuatilia mwenendo wa utekelezaji wa miradi hiyo ili tujiridhishe vijiji vyote vilivyoingia kwenye orodha viweze kutekelezwa vipate umeme kadiri ya muda tulivyokubaliana na wakandarasi wetu. Lakini tambue kwamba hapa katikati kulikuwa na mgogoro kidogo kati ya wazalishaji nguzo na wamiliki wa mashamba yanayozalisha nguzo, kwa hasa walipokuwa wanatofautiana kuhusu kodi. Na jambo hili nilipolipata mezani kwangu nilifanyia kazi kwa kuita mamlaka zote kupata maelezo ya msingi ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Mgogoro ule, nataka niseme na ushukuru sana mkoa wa Iringa na wilaya zake zote pamoja na mkoa wa Njombe na wilaya zake zote kwamba tatizo walikuwa wanabishana nalo la ulipaji kodi la ambalo lilikuwa lina hasa linagusa kwenye tafasiri ya sheria lilikwisha na kazi inaendelea vizuri. Wazalishaji nguzo wanaendelea kuzalisha nguzo na wale wakandarasi wanaendelea kupelekewa nguzo kwenye maeneo yao na kazi inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu na hasa mheshimiwa mbunge uliyetaka majibu na Watanzania wote kwenye vijiji ambavyo vimewekwa kwenye mpango wa utekelezaji wa umeme kwa ajili ya kupeleka umeme, umeme tutahakikisha unakwenda kwenye maeneo yote. Serikali inayo fedha kuwalipa wakandarasi, wakandarasi na wao wanawajibika kutekeleza kwa mujibu wa mikataba, na wale wote ambao tumesaini mikataba ya kuzalisha nguzo waendelee na kazi hiyo. Pale ambako wanatakiwa kutekeleza masharti maeneo wanayozalisha nguzo wafanye hivyo, kwa sababu uzalishaji huo na malipo yote ni ya kisheria. Na kwa kuwa wameendelea kutekeleza jambo hili, tumemwachia kazi mkuu wa mkoa wa Iringa kusimamia kuwa wazalishaji wanaendelea vizuri na kazi yao, na wakandarasi wanaoingia kwenye wilaya hizo wanapewa mizigo yao na wanasafiri kwenda kwenye maeneo yote ili kazi iweze kuendelea. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, zoezi la usambazaji umeme linaendelea. Na kama kuna tatizo la kusuasua huko, waheshimiwa wabunge, mtupe taarifa ili waziri na yeyote mwenye dhamana anaweza kwenda kuona tatizo liko wapi ili tutatue tatizo. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata umeme maeneo yote ili Watanzania mpaka kwenye ngazi ya vijiji, kama ambavyo mmesikia sasa uwekaji wa umeme tunaweka kwenye nyumba zote, ya bati, sio kwa ya bati, ili Watanzania wapate mwanga. Malengo yetu tunaamini yatakamilika, na pale ambako kutakuwa na tatizo tutashughulikia.